Nije kwenye jambo la Pi. Nimekwambia miradi project mbalimbali zinazidi kuingia kwenye ulimwengu wa Pi. Hivyo unapoona DStv wameingia, unapoona Vodacom wako ndani ya Pi, unapoona Halotel, Tigo, Airtel, unaelewa nini? Yaani kwa akili yako huwezi ukaona kwamba hiyo coin inaenda kuwa kitu kikubwa sana. Huwezi kujua jambo kama unategemea mpaka nani akufundishe. Hapa hakuna cha crypto mentor, tumia akili yako mwenyewe. Crypto mentor sio kwamba anajua kila kitu, wengine ni na mabogas tu fulani, hata hawajui, hata kufikiria hawajui. Kwa hiyo unaweza kusema crypto mentor, lakini kama mbishi hupendi Pi. Yaani hutaki kukubali ukweli. Ni swali rahisi tu. Vodacom ameingia ndani ya Pi, Halotel, Airtel, Tigo, mitandao yote imeingia ya kidunia mbalimbali imeingia kwenye ulimwengu wa Pi. Je, unaelewa nini? Je, umeiwahi kuiona Tigo au Vodacom au Airtel au Halotel umeona kwenye Bitcoin? Umewahi kuwaona kwenye cryptocurrency gani kwamba wanapokea malipo ya cryptocurrency hiyo? Lakini wameingia kwenye Pi kwamba wanapokea Pi. Unaweza kununua nani muda wako au salio lako la maongezi kwa njia ya Pi. Sasa uone kama ni fact. Lakini haya DStv wameingia. Umewahi kuona wapi DStv wamesema tulipe kwa Bitcoin au tulipe kwa Solana au lipa BNB? Umeona wapi? Sasa kwa nini kama unawaona wao wameingia kwenye Pi, wako tayari kupokea malipo kwa Pi, wako tayari kupokea Pi kama malipo na wakakupa ukaangalia mwezi mzima DStv. Kama hao wameingia huko, kwa nini usijiongeze kwamba ni dhahiri kwamba hawa jamaa hii Pi inakwenda kushuti? Hiyo ndio fact zenyewe hizo. Lakini tumeona benki mbalimbali ziko ndani ya ulimwengu wa Pi. Benki za kidunia mpaka za Marekani, za China ziko ndani ya ulimwengu wa Pi. Kwa nini usielewe kwamba hii inaenda kushuti? Haya, kama TANESCO ameingia, TANESCO wa kwetu hapa, shirika la umeme la Tanzania liko ndani ya ulimwengu wa Pi tayari. Sasa kwa nini usielewe kwamba Pi inaenda kushuti? Kwa nini jambo kama rahisi kama hilo rahisi kugundua? Unataka fact gani zingine? Hizo ndo fact zenyewe Mr. Tamim. Sasa unaona huduma mbalimbali na wauza magari wanazidi kuingia ndani ya ulimwengu wa Pi. Let me tell you one thing. Projects ndio determinant kubwa ya coin kufanya vizuri. Kama coin ina project nyingi, hiyo coin tegemea itapanda, itakwenda kufanya vizuri zaidi. Sasa kama wanazidi kuingia kwenye ecosystem ya Pi, mashirika mbalimbali ya kidunia na ya kitaifa yanazidi kuingia kwenye Pi. Tanzania hapa bado cryptocurrency hazijaruhusiwa, lakini tayari Airtel wamo, tayari Vodacom wamo, tayari Tigo wamo, tayari TANESCO wamo. Sasa uelewi nini brother? Sasa hilo nalo jambo la kujadili. Kama angalia, umeona kwenye Bitcoin au umeona kwenye coin gani nyingine ambao wametangaza kwamba wako tayari kupokea malipo? Simple like that. Kwa hakuna haja ya kubishana. Kwa habari ya bull run hakuna haja ya kubishana. Wewe toa fact unayofikiri kwamba iko sahihi Mr. Tamim. Naongea kwa upendo kabisa, kwa nia ya dhati. Unaweza kutupa na yeye fact yako, unafikiri ni sababu gani ambayo imedistort bull run? Kitu gani kimeintervene kwenye bull run mpaka haijawahi kushoot kama ilivyokuwa siku zote? Na bull run zilizopita muda wote tulikuwa tunakula muda kama tuna pesa za kutosha. Nini kimeathiri safari hii? Ndio maana tunayumba yumba kama kayumba. Kitu gani? Sema. Mimi nimetoa fact zangu ni hizo, na watu wengine of course ma mentors tunakubaliana na hiyo, hata wa kidunia wanaona ndio sababu. Lakini wewe unafikiri ni sababu gani? Haya, sababu nyingine kwenye Pi tena. Je, Pi kweli huioni kwamba iko tofauti na cryptocurrencies zingine zote? Hilo nani mpaka waongee mentor nani? Hata kama ni mentor anakataa, manake mentor uchwara yule. Kwa sababu nikuulize swali rahisi, fikiri basi unijibu. Coin gani na application nyingi kama Pi? Kwenye Pi kuna Pi yenyewe, ile application unayochimbia, lakini kuna Pi browser. Kwa ndani ya Pi browser kuna application nyingi tu, mpaka na watu wanaoingia kupeleka biashara zao huko mle na wenyewe unawakuta. Kuna Pi Fiat Currency Converter. Wapi wewe umeona Umeona coin ambayo imekuja na application nyingi namna hiyo wapi? So utagundua kwamba alafu ndio coin inayotajwa kama utility coin ni Pi Network. Haya, Pi pia imeingia ikiwa na community kubwa zaidi kuliko coin yoyote. Haya, kwa taarifa yako nikukumbusha tena, Pi ndio coin ya kwanza kuchimbwa kwa simu. Hizo zingine zote zimeiga Pi. Hata kama unaona zingine zinachimbwa kwa simu sasa hivi, Pi ndio iliyoanza kuchimbwa kwa simu. Ina maana imekuja na ugunduzi mpya na inaitwa utility coin. Sasa vitu kama hivi na vyenyewe unaniuliza kwa unasema iko tofauti kivipi na cryptocurrency zingine? Hilo nalo jambo la kujiuliza brother. Tamimu wewe, tuliza akili baba. Ulimwambia jamaa kula tulie, na yeye nakwambia tulie, tuliza akili. Jiulize Pi hata kama huitaki, usiyemtaka kaja. Pi hata kama utaikataa, lazima itakuaibisha tu. Kwa mjanja anainunua Pi mapema sana. 0.7 leo inasoma. I'm telling you, wale wa kidunia watakapotambua cha kufanya, utaona zitahama kutoka kwenye exchange kama zimesetiwa, kama mto wa maji mengi yakienda kwa kasi. Usishangae siku moja tunakuta kule kule Pi haipatikani kirahisi na imepanda kweli. So ni jambo la kuona na kufahamu. Pi iko tofauti mno na coin zingine zote. Kuna mambo mengi naweza nikaongea hapa lakini neno GCV limekuja kwa sababu ya Pi. Sasa hata kama utaikataa GCV, lakini sasa hivi inazidi kutambulika duniani. Sasa GCV kama unafuatilia inazidi kutambulika. Hiyo dola 314,159 inazidi kutambulika siku hadi siku. Sasa hivi Marekani kule kuna kampuni inauza magari kwa GCV. Sasa utakataa ukweli brother. Pi iko tofauti. So nasema kwa watu wote kwenye grupu hili na kokote mtakakosikia kokote kule, nataka niwaambie hivi. Najua kuna wengine watatuma kwenye magrupu mbalimbali kule hiyo voice. Nataka nikwambie hivi, kama uko mjanja chukua Pi. Asikwambie mtu kitu chochote. Usisikilize hata kama amekuwa mentor anasema ametoka mbinguni, mweke pembeni. Kanyagilia mbali, nunua Pi. Asikudanganye na usiuze Pi yako. Wala usinunue Airtel, si muda maongezi, si Vodacom, ni Halotel, Tigo, wote achana nao. Hata TANESCO usilipe umeme kwa kutumia Pi. Tulia kwanza mpaka open mainnet ije. Tutaelewana tu hapa duniani. Ndimi Simba wa Zita, Komando Askari. Usiyemtaka kaja, yani Pi Network. Anayepinga apinge, anayebisha abishi, anayekataa katae. Tutatoka draw, utabaki kama ulivyo, lakini watu watasonga mbele. E bana, ni mimi Simba wa Zita, Komando Askari. It's my intention to drop the mic. Yes, I'm dropping the mic. Shika hiyo inkiche.